Haipo kabisa, ghiyab. Na kutoweko kwake hii akili, akasema hatta yatasarrafa sahibuha tasarrufa sakrani au almajnun, mpaka sahibu gat akawa husurufu kusurufu kiulevi na kusurufu kiwazimu, kwenda kimaneno, kwenda kivitendo. Na hili ni muttafaqun alaiha, watu wenyewe wamelikubali ya kuwa kusurufu kwa mwenye gati kimaneno na kivitendo halijatoa gati zenyewe kutokuwa haramu. Maneno ya kutoka kwenye dira, mipango feki feki isiyokuwa na misingi, kujirithisha kabla babake hajakufa, kujiandikishia wirathi yeye mwenyewe bila vifungu za sharia, kujipa majumba kwa khiari yake hata haiogopi serikali, na mengine mpaka State House kuwa ndake aliijenga yeye mwenyewe, akaitukulia kandarasi ama Japani hasa kuja kumjengea. Utane naye kisha kwamba kwa hili maneno haya ni ya mtu ambaye akili yake iko hadhir kabisa. La kwanza hilo. Lengine ni kuja hii akili sasa kupotea kabisa, yashuhudieni wenyewe hata kwa vijana wetu tunaowajua ambao hivi sasa tumewakosa kiakili, hawana akili kabisa. Waweza tu kuingia kufanya watakavyo katika msikiti, na waweza kuingia wakanena walitakalo katika msikiti, bali waweza kuingia akawa yeye nzima ni najisi, hata habari hana, na yeye ajikuta kwa kuwa uko sawa tu, bado tu kwamba kuwa hilo ni halali, na bado kwamba kuwa hajasubutu madhara. Tayib, vile vile mwangalie huyu Ibn Hajar Al-Haythami katika hichi kitabu tulichokitaja Az-Zawajir an Iktirafi al-Kabair, asema waqad alaftu kitaban, hakika mimi nimechunga kitabu, samaituhu, nilichokiita hicho kitabu nimekiita Tahadhira Thiqati an Istimali al-Kaftati wal-Ghat, jina la kitabu. Asema nilikichunga kitabu hiki lamma ikhtalafa ahlul yamani fihi, watu wa Yemen walivyohtalifiana kwenye hili swala. Watu wa Yemen walipokhtalifiana kwenye swala la gati, mimi nikakichunga hichi kitabu. Akasema wa arsalu ila thalathati musannafat, zikenda mpaka mujalladi 3, katungwa vitabu mpaka ikafikia mujalladi 3. Akasema ithnani fi tahrimihi, mujalladi 2 ya vitabu vimesimama msimamo wa kuharamisha gati, wa wahidun fi hilli, na mujalladi moja tu awasho venye kuhalalisha nini gati. Mujalladi 2 ya kuharamisha, mujalladi moja ya kuhalalisha. Watalabu minni ibanat alhaqi fiha, wakataka kwangu mimi niweke wazi kwenye hayo masala. Asema faalaftu dhalika alkitaba fi tahdhiri, nikachunga kwa sababu hiyo kitabu fi tahdhiri anha, katika kuhadharisha hili jambo la gati. Wa in lam ajzim bihirmatiha, japo kuwa sikukata moja kwa moja uharamu wake. Akafanya insafu kwa kusema japo sikukata, lakini ina maana kwa atakayoyaeleza hukutosha wewe mwenye akili kulipeleka ile suala kwenye uharamu ama suala kwenye uhalali. Tayib, akaendelea kusema wasababu ikhtilafihim ni ile ambao yarudi kwenye ni kila yanidhuru ama hainidhuru. Kwa hivyo yanidhuru ni haramu, hainidhuru ni halali. Wakasimama msimamo huo, na sasa yakasalsiliwa sasa yale madhara ambayo yako, likathubutu la moja kwa moja la kuwa haramu ndilo aula kuliko kuwa la halali. Vitabu vingi vilivyotungwa na bahthi nyingi zilizofanywa za wale ambao ni mutakhasisin, ambao mtu ni mutakhassis katika ilmu tib, akenda kulichunguza suala hili la gati, alilipata na madhara mengi na hakuna manufaa hata mamoja anayoyapata mwenye kutumia nyasi kama hizi. Hebu tusikilize Maneno mawili matatu ya wanazuoni ambao walizungumza kuhusu hili suala. Asema hadathani Abdullah bin Yusuf al-Muqri anil Allama Yusuf ibn Yusuf al-Muqri annahu kana yaqul, alikuwa anasema dhahara al-gatu, hii gati ilidhihiri fi zamani fuqahai, kwenye kipindi cha wanafiqhi, la yajsiruna ala tahrimin, ambao kilugha kikwetu hawajasiri wao kuliharamisha swala kama hili. Wale wenye fikhi ya kupoza alaysa kadhalik, yani hatuwezi sisi kutoa hukmu ya kifikihi ilo thubutu kwa ijtihadi ya walofanya istimbati kwenye masaili ya kidini ya kuliharamisha swala kama hili. Akasema hivyo, ilidhihiri kwenye kipindi cha wanafikhi ambao hawajasiri kuliharamisha wala kulihalalisha. Kisha akasema walau dhahara fi zamani alfuqahai almutaqaddimin, lao lilidhihiri swala hili kwa wanafikihi wale walochangulia, la haramuhu, hili jambo wangaliliharamisha moja kwa moja. Wajazama bitahrimiha, alikata kuharamisha hili suala la gati Asheikh Muhammad bin Salim al-Bihani al-Yamani, mtu wa Yemen, fi kitabihi Islahul Mujtama, kitabu chake Islahul Mujtama, akakata juu ya uharamu wake kwa kusema hivi: wahuna, hapa ajidu munasabatan, mimi napata munasaba wa fursatan sanihatan, na nafasi mzuri lilhadithi anil ghat wa tumbaku. Akasema tumbaku, manake akikupitikana kilma asili cha tumbaku cha Kiarabu, isipokuwa hivyo hivyo atumbaku na alqat bilqaf. Tayib, na kuonjwa watu kwa vitu viwili hivi, gati na tumbaku. Ona sikuitaja mimi venye tumbaku. Wahuma, akasema vitu viwili hivi nini na nini? Gati na tumbaku. Ona namna alivyomei leo vitu viwili hivi, minal masaibi wal amradhi alijtimaiyati alfattaka, ni katika maradhi na misiba ya kiijtimai yenye kuangamiza, kwa sababu umma umeangamia kupitia kwa viwili hivyo. Angalia leo hakutaja pombe wala maisir, lakini akasema vitu viwili hivi vimeangamiza mujtama, akaitaja gati, akataja na tumbaku. Kisha akasema wa in lam yakuna minal muskir, ni jitihadi yake, japokuwa viwili hivi si katika venye kulewesha, lakini kweli viwili hivi si katika kulewesha. Tunashika msimamo mkali wa huja kali, si mujarrad ibara, tunafanya insaf. Hata kama kuna alosema ni halali kwa aya kadhaa, tutaitafsiri, tutasema ni halali kwa aya kadhaa aliyostadili, lakini sihhatu dalil la yastalzimu sihhata alistidlal. Kusihi kwa dalili hakulazimi kusihi kwa wewe kutolea dalili. Yaweza dalili ikawa sawa, kutolea kwako dalili ikawa umepotea mahisabu, lakini insafu yetu tutatafsiri kusema japokuwa viwili hivi si katika vyenye kulewesha, ndivyo alivyoona haya. Lakini akasema fadhararuhuma qaribu min dharari lkhamri walmaisir, dhara zake ziko karibu na dhara za pombe na kamari. Akathibitisha kwa dhara. Sasa amepinga kwa kulewesha, akalithibitisha kwa dhara, bado sasa hako mbali na hoho msimamo wa hili suala kuwa ni haramu, kwa sababu yeye akisema sioni kulewesha, lakini naona lina madhara. Je, la madhara huwa umetutoa wapi ukatupeleka wapi? Kama kuketi sehemu kusema kuna mikojo hapa kuketiki, ukenda ukaketi sehemu ambao kuna milima mavi. Haya, sasa huwa haishikiki. Umetoka hapa Kusema wakimbia, ukaingia hapo ukatupa nguvu zaidi kwamba kwa ni hapo hapo tulipo. Lenye dhara siku zote halitumiwi kwa mujibu wa kukaririwa na sharia yetu al-gharra. Tayib, haya akasema madhara yake ni karibu na pombe na kamari. Kisha akasema lima fihima, kwa yanayopatikana kwenye mawili hayo, nini na nini? Gati na tumbaku. Lima fihima min dhiya'il amwali, kutokamana na kupoteza mali. Hayo hayo, kutokamana na kupoteza mali. La kupoteza mali ni halali ni haramu katika makasidu sharia. Tayib, vile vile sikiliza alivyo na insafi, manake agonga kisha akajifunga ye mwenyewe. Wadhihabil awqati, na kupoteza nyakati. Kwa hivyo imekuwa ni halali, eh? Waljinayati ala siha, na kuikeukia mpaka mtu afya yake, afya yako sahihi ukakeuka mpaka ukainyongesha, sasa ukawa umekuwa mnyonge kwa sababu ya kutumia vitu kama hivi. Wabihima, sikiliza anavyosema juu ya kusema mimi sisemi ni haramu kwa kulewa, kama kwamba kwa sisemi ni haramu kwa hivyo, lakini nasema ni haramu kwa nini? Kwa haya ambayo tunatafsiri. Na kupitia kwa vitu viwili hivyo, gati na tumbaku, yakau tashaghulu ani salati, husimama mtu kutojishughulisha na swala kupitia kwa vitu hivyo viwili. Amesema kweli. Haya vile vile wakathiru min alwajibati almuhimma, na mengi kati ya wajibu ambao ni muhimu sana. Tayib, akisimama hapo huwatushapata mwangaza wa vile vile kuwa ni suala la haramu, si suala la uhalali kwa hoja hizo. Waliqailin an yaqul, kuna na mwenye kusema hadha shay'un sakata Allahu anhu, hili ni jambo ambalo Mungu amelinyamazia. Si ziko hoja hizo pia, ni jambo ambalo limenyamaziwa, na kitu ulichonyamaziwa wewe huwa ni maafuun an, umesamehewa. Kwa hivyo nkana waruhusika kutenda kwenye ufahamu wa watu wengine. Taib, lakini hata ukenda kupigia mfano, ulichosamehewa nacho pia hakijuzu wewe kutenda. Hela tia akili sana hata katika misemo hii ya kiusuli, hususan suala linaloingilia katika usulul fiqhi ni mambo ya kina, kwa sababu mambo yao ni mambo ya ndani. Ukichukua udhahiri tu unapotea katika hukumu haki. Alana hivi sasa bosi wako akakupangia kazi, chukua huu mfano, bwana, nataka mimi uifanye kazi hii, uifanye na hii na hii na hii na hii, hii nimekusamehe, hii nimekusamehe, ndiyo hiyo maafu. Au hii baada ya hii niliyokupangia nyingine akainyamazia kabisa, ndiyo hii kujengea maafu anhu. Kwa hivyo ikiwa amekuelezea hizi, nyingine akakwambia hizi mmekusamehe, huwa ni wewe kutenda au kutotenda? Huwa ni wewe kutotenda, si kutenda. Lakini angalia namna walivyoliozesha kwenye huja ya kusema sakata Allahu anhu, Mungu amelinyamazia. Walam yathbut tahrimuhu, walam yathbut, haikuthubutu uharamu wake kufanya wala kuzuilika nalo. Angalia hu msimamo walioshika. Lakini innamal halalu ma ahallahu Allah, halali ni alichokihalalisha Mwenyezi Mungu, wal haramu ma haramahu Allah, na haramu ni alichokiharamisha Mwenyezi Mungu. Kisha useme huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, yeye ndiye alowaumbia vyote vilivyomo ardhini. Thumma stawa ila samai fasawahunna ila qawlihi wa huwa bikulli shay'in alim. Pahala pa kutolea dalili, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, juu ya kuwa al-aslu fil ashiyai al-ibaha, ni asili katika vitu. Lakini halil Islam umetuhalalishia sisi Yani mambo yote kwa jumla binaan ala hadha al-asl, au Uislamu umekuja ukaharamisha juziyat. Haya, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, hakuna nususi kul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman wa yuhillu lakum at-tayyibat wa yuhillu lakum at-tayyibat, kisha wa harrama alaykum al-khaba'ith, na kuwaharamishia vichafu. Si zote hizi aya vimekuja kufanya takhsisi ya umumi hii, au wewe utabaki tu katika huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Kwa hivyo pombe inaingia katika jami'an, gati jami'an, mbwa amekufa jami'an, nguruwe jami'an, mavi pia yaingie jami'an, mikojo pia ingie jami'an. Hakadha ndivyo tutakavyoipeleka sharia? Hapana, yende kwa nidhamu maridadi kama jinsi tulivyopangiwa na vitabu vya sharia, kutokamana na nasi iloeleza kitu am, kisha ikaja nasi ikaharamisha juziyati fulani. Tayib, lakini yote haya ni kutafuta utetezi wa mambo kama haya, na huyu mwenye kujitetea aambiwa ni mughalitun fil adilla, amechanganyikiwa na dalili. Wa mutaghafilun anil umumati, ameghafilika na hili suala la nasi kuja kueleza kitu kwa umum, ameghafilika ala ujubi lihtifadhi bilmasalih, juu ya kuwajibika kuhifadhi maslah, wa hirmati lkhabaith, na kuharamishwa zile ambazo za ukhabithi, walwuqui fi shay'in min almafasid, na kuingia kwenye sehemu ya ufisadi, wal ma'lum, na linalojulikana min amri lgati, kutokamana na jambo hili la gati, annahu yuathiru ala sihhati albadaniya, huathiri afya, mwili wa mwanadamu huathirika kupitia kwa suali kama hilo. Kwa hivyo msimamo wao ulisimama hapo, la nidhuru haramu, halinidhuru twende kazi. Sisi tunashika mfumo wa buhuthi za kielimu zilizofanywa na walokomaa kielimu kuwa swala lenyewe. Tayib, al-adraru diniya litaati al-kat, madhara ya kidini kwa mwenye kula gati. Twajua kuwa muqarrara shar'an anna ad-din al-islamiyya harisun ala salamati al-fardi wal-usrati wal-mujtama. Dini ya Kiislamu inapupa sana juu ya usalama wa mtu peke yake, mtu peke yake tu. Dini ya Kiislamu yachunga usalama wake. Wal usra, na family, dini ya Kiislamu yachunga usalama wa familia. Wal mujtama, na dini ya Kiislamu vile vile inachunga usalama wa mujtama, yani mujtama wa Kiislamu biljumla, Uislamu unachunga usalama wake. Jaat, Uislamu umekuja kuweka wazi mtu kuwa mbali na kila chenye kudhuru haya tuliyoyataja, kwa Mtume kutangaza kusema hivi, la dharara wala dhirara. Isikilize hii hadithi, wanazuoni wakaitafsiri vipi? La dharara, la tadhuru nafsaka, usidhuru nafsi yako, wala tadhuru ghairaka, wala usimdhuru mwingine. Hii la dharara wala dhirar, usidhuru mwenyewe wala kumdhuru mtu mwingine, ndivyo ilivyotafsiriwa. Wa shari'atu lislamia, na sharia ya Kiislamu, jaat, imekuja lilmuhafadhati ala almasalihi aldharuriyati linnas, kuhifadhi maslaha ya dharura ya watu. Wakad hasaraha alshar'iyuna fi khams, wameyadhabiti wanasharia kwenye mambo matano. Ad-din, kuhifadhi dini moja. Wanafs, kuhifadhi nafsi, haifai mtu kukeuka mpaka kwa nafsi yake kwa kujiua ama kwa sababu nyingine. Wala akli, kuhifadhi akili, usitefute ya kukutia wazimu. Wal ird, kuhifadhi mtu heshima yake. Wal mal, na kuhifadhi mtu mali yake. Haya wasomi wote wayafahamu kuwa ni almaqasidu alshar'iyya alkhamsa, makasidi matano ya sharia ya mtu kuhifadhi dini, nafsi, akili, heshima na kuhifadhi mali. Ukikeuka mpaka kwenye moja kati ya hili, wazingatiwa wewe mujrim Na ni hatia, waweza ukaingia katika hadi hasba jinayat. Watu waregee katika vitabu vya kisheria. Tayib, wala shaka, wakasema hapana shaka, anna litaati lkat, kwamba huku kulagati adraran baligha ala din wa ala siha wal aqli wal nafsi wal irdhi wal mal, pana madhara ya kupicha kiasi juu ya dini ya mtu, afya ya mtu, akili, nafsi na heshima na mali ya madhara hayo yanapatikana. Asema fakam min allayali allati yaqdhiha almutaati fi sahar, ni masiku mangapi huyakidhi mwenye kulagati kwa kesha. Wayahjuru zawjatahu, akamgura mkewe, wa auladahu, na watoto wake, layali ya adida, tena masiku mengi, mimma yatasababu fi dhiyai huquqi zauja, katika yenye kusababisha kupoteza haki za mke, wal auladi, na haki za watoto, bali kuwakimbia hasa ama kuamua mpaka mke kumkimbia mume. Hayo hayapatikani. Sasa twataka wenye gati wajiteteki namna hii, waseme hayapatikani. Yani mtu akahitari kwenda kukesha maskani yake, kusaga tu gomba, na huku amekiata kitanda, na kitanda kina haki, na popote mke akikuhitaji wewe ukajitia hamnazo kwa dharura zisizoepukika kwenye suala la kumtekelezea alitakalo, tu'tabaru anta athima, utazingatiwa wewe kuwa athimun, umefanya dhambi na umemnyima mwanamke wa watu haki zake. Je, ukigure kitanda usiku mzima? Hebu watu wapeleleze makasidu sharia yalotajwa katika kuhifadhi hizi hukuku. Wenda kukesha usiku kucha kitandani hulalamika jamaa. Na mwakumbuka malalamiko ya mwanamke yalisababisha jeshi liregeshwe mjini. Mwakumbuka malalamiko ya mwanamke iliwekwa kipindi gani fulani kitakachosilihi subra ya mwanamke katika makasidu sharia. Amelalamika mpaka sharia ilivyo, mwanamke kwa kipindi gani ndiye ataweza kustahimili kuweko mbali na mumewe, ikawekwa kipindi hiko. Angalia hili lilitokea suala la kulalamika. Je, wanawake wanalalamika mara ngapi majumbani kwa kukosa haki hizi tuzipendazo? Maana sisi tulipendalo kwenye haki za mke ni suala tu la starehe. Hili ndilo mujarab, limewekwa mbele sana na lazingatiwa kwamba kuwa ndio haki muhimu kabisa. Mpaka ukinyimwa wewe mwanamume usiku mmoja, waweza ukalia usiku kucha kama hali yao mwenye kuswali tahajudi, na kumbe hunlilia mwanamke leo amekwambia nsamehe. Silo suala hilo ambalo kisha chigati ni halali ta kutuhalalishia gati, na si tuwe rahisi. Wewe utuhalalishie tu kwa nahawa zako na kwa handasa zako, tuate dalili za kisheria. Twakwambia ya kwamba kukiepuka kichanda bilesh, wewe ni mujrim. Na mwanamke akilalamika hilo kwa mahakama ya kisheria, hakuna mubarrar. Ikiwa hurudi kwenye utiifu utakiwavo, inafanywa fasli bi asra wakati mumkin, iwezekanavyo inafanywa fasli. Uko zako beba magunia, ukija zako huku nyumba kavu kabisa, imekuja lori hasa imefagia mpaka ntanga wa chumba chako. Ukija utoe mato tu, la haula la quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la haula la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Msabihi Mungu, umepata nafasi sasa kumkumbuka Mungu wako. Mrembo hako na hajulikani alipo. Sasa itakuwaje? Itakuwa mwenecho, itakuwa ngati la gati. Nenda sasa kale gati, upandishe stimu gati. Sasa ndio zikwambie alitoka kwa barabara kadhaa akenda pahala kadhaa, na lori iliyokuja kufagia namba kadhaa kadhaa. Uliza gati zako, si ulimgura kwa handasa? Mtefute kwa handasa, ujue ya kwamba haki hiyo ikipotea yaweza kufanywa fast.
Na je, ni khilafu hiyo imeingia kati ya hayatu zaujia ama si khilafu? Je, yafaa kusababisha khilafu? Yafaa wenye sharia pia wachangie. Yafaa kumshika mwanamke kwa lengo la madhara? Nenda katika fiqhul muamala, wala tumsikuhunna dhiraran, musiwashike wanawake wa watu kwa lengo la kuwadhuru. Kwa maana usioe kwa huja ya kuwa umemfanya kama mrembo huyu ni mtumwa wako. Si mtumwa wako bwana kabisa, wala hukwenda kumtoa kwa wazazi wake ikiwa wazazi wameshindwa kumlea. Lao angebaki pale pale na hii hayani kheri haijamjilia, baba na mama ataikika pale pale, kwa kuwa mwanangu sina budi naye, tamlea kama mtoto mdogo wa kunyonya. Ndivyo wazazi walivyo. Lakini ulipoenda kwa vilio na kwa kukongoea na kwa kuhonga kwa chuajuao na tusiyoyajui na kuwashirikisha wengine ambao hata hawana nyuso za kuwekea milango fulani, lakini akasema potelea mbali maadamu la dini, kisha wewe upewe mtoto wa watu, kisha uende ukamchese. Na suala kubwa la kumchesa ni lile suala muhimu la kuifanya ima nyumba ivundike, ama wewe uwe dayuthi, ama uwe ni mtu lakini na ushirika na wengine kwenye mwanamke mmoja. Ndivyo tutakavyokuishi, na yote hayo hayaji isipokuwa kwa suala la gati. Umar bin al-Khattab kwenye kutembea tembea kwake katika barabara za Madina, asikia malalamiko akitoka kwenye rumu fulani, akasimama. Ni haki, si ukozimeni kwa Umari. Alisimama ni haki, ataka kujua tatizo lilivyo sawa sawa, maana asitefutiwe huja. Umari huu katika kutembea tembea kake katika turuqul Madina, alikuwa akisikia sauti ya mrembo hufunga na swala vile hivi, akawahutia na shikio. Hapana, hayo ni ya wale na wenyewe wajijua. Nasikia wako, si kwamba kuwa hakuna wenye kutembea usiku. Mtume haneni neno likaanguka shekhe, na sisi wenye kutafsiri maneno ya Mtume hatuyaangusi maneno ya Mtume, tutayapigia mifano mpaka ufahamu wewe mwenyewe useme sitaki tu, manake hapa takuwa ameniingilia kwenye lipendalo. Mtume hata katika maombi alikwambia, omba kwenye maombi yako ujikinge na shari, wa min sharri tawariqil layli illa tarikan yatruku bi khairi ya Rahman. Kwenye Zadul Maadi na kwenye Tibu Nabawi kuna mlango kabisa wa adiyatul ma'thura, ikaja nasihi Mtume kujikinga na shari la wenye kugonga gonga usiku. Kuna shari la wenye kugonga gonga usiku. Wenye kugonga gonga usiku kuna mijambazi, la'natullahi alaihim bibarakati shahri Ramadhani almubaraka. Imekuwa watu hawana umakinifu kwa sababu wa mijambazi. Hapo mvachu vashari waambiwa jikinge na wenye kugonga. Kuna na migongo wa mashetani pia waambiwa najikinga na shari la wenye kugonga gonga usiku, isipokuwa wenye kugonga kwa kheri ya Rahman. Kuna na watu huja kugonga kwa kheri, aweza mtu akakaja akakugongea fulani, asalamu alaikum, usishtuke. Na mgongo wa usiku wowote, uve wa kheri uve wa shari, lakini hudayusharuhu. Ndivyo si kama kupigiwa simu usiku, iwe nda kheri iwe ya shari, wallahi. Lakini ukisikia ngwi ngwi, la ilaha illallah, kupiga shahada wewe kama ulio katika sakaratul maut, ni sijui kunani. Sasa huwa kati ya kuishika na kutoishika, ndiko ukaona kuna tatizo kubwa sana ya kuweza kupigia watu simu usiku usiwapate, na simu zaita wameiweka kwenye nini, alesika sauti ya chini, huisi hako huko koromoni huku ntatu kwambia nyuka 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 nyuka, ule bwana umwambia ho, ho, ho. Hey. Kwa nini? Kwa sababu wajua naweza hivi sasa nikipigiwa, ambia wajua habari iliyoko, sisi tuko mlangoni na hii ni namba yako,